Ni kwa muda mrefu sasa umekuwepo mvutano mkubwa kati ya Miss Tanzania mwaka 2006, namzungumzia Wema Isaac Abraham Sepetu, wengi tukimfahamu kama Wema Sepetu, ambaye alizaliwa siku ya tarehe 28 ya Septemba ya mwaka 1990 mpaka this time around na takriban miaka 31. Mvutano wake pamoja na Mange Kimambi umekuwa ni mkubwa. Tunafahamu kabisa kwamba Wema Sepetu pamoja na Mange Kimambi kwa siku za nyuma alikuwa ni mtu na dada yake, na in case you don't know ni kwamba Mange Kimambi ndiye mtu ambaye alimconvince kwa namna moja ama nyingine mtu mzima Wema Sepetu aweze kujoin au aweze kujiunga na mashindano ya Miss Tanzania. Sasa kwa hichi ambacho kinazidi kuhappen this time around kinaonyesha the way ambavyo Mange Kimambi pengine anazidi kumshupalia mwanadada Wema Sepetu. Kwa hichi ambacho wameweza kukiposti Wema Sepetu, nataka nikusogeze nacho, lakini as I told you before, mwishoni mwa video naomba usisahau kuniwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati ambao umeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia atabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwamba kwamba utashajiunga na sisi na zile information zote kale ambazo unastahili kuzipata tutakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sasa kikubwa ambacho unabidi ukifahamu ni kwamba kupitia katika ukurasa wa Instagram wa dada Mange Kimambi ameposti kipande cha video fupi ambacho kinamuonyesha mama mzazi wa Wema Sepetu akiwa amejisnap akiwa kwenye gari, na kuna baadhi ya maneno ambayo anayaongea, lakini Mange Kimambi mpaka nazama mitamboni, post hiyo ilikuwa na takriban viewers 222,857 na comment nyingi pia zilikuwa zimeidondokea post hiyo. Akaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: connection ya Mama Wema, je, ipostiwe? Huwa nawasikiliza sana wasomaji wangu wa hapo, maana wao ndo mabosi zangu. So far kwenye hapo wanagoma kabisa, wanasema connection isipostiwe maana tutapata laana, wanasema mstili mother. Mimi naingia kulala, toeni maoni yenu, hii ni demokrasia. Maoni ya wengi ndiyo yatakayoshinda, ila maoni ya watu wa kwenye hapo ndio yatakayo decide kama mama asiliwe connection ipostiwe tu. By the way, post iliyopita ile bomb ya nuclear ni connection ya star mwingine, au tuanze na connection ya star mwingine wakati bado tunajifikiria kuhusu hali ya Mama Wema. Hakikisha umelipa buku lako na umewasha VPN, maana leo saa 10 piga au itapostiwa connection ya mtu maarufu. Ila Wema alijua kunichamba mpaka kaniita manunu, yani ile issue very challenging for me, maana natamani kumkomesha Wema ila hapo naogopa laana. Hicho ndio kitu ambacho ameweza kukiposti mwanadada Mange Kimambi, mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa ni wanaharakati wa mtandaoni, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao ni tunaweza tukaita ma media entrepreneur, kutokana kwamba this time around anamiliki application yake ambaye imekuwa imejikita sana kwenye masuala ya udaku. Mtazamaji wangu, najua utakuwa na maoni yako katika hili, utaweza kuniwekea maoni yako comment section, lakini kumbuka pia kulike, share na kusubscribe as I told you before. Utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Harakati za mwanadada Mange Kimambi zimekuwa ni harakati ambazo zimekuwa zina challenge nyingi, kutokana kwamba kuna watu ambao wanasupport zile movement zake, kwa maana ya watu ambao wanapenda udaku, lakini kuna watu ambao wamekuwa wakimshutumu kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwachafua, most especially kwenye career zao na kuharibia brand zao, akiwemo mke wa Roma Mkatoliki, lakini pia kuna watu kama akina Ruby walishawahi kulalamikia application ya Mange Kimambi, lakini pia watu kama akina Wastara, watu akina Wema Sepetu walishawahi kulalamikia application ya Mange Kimambi kutokana na zile the way ambavyo amekuwa akiharibu reputation za watu na vitu fulani kama hizo. Ndio vitu ambavyo vimekuwa vina mchallenge kwa namna moja ama nyingine mtu mzima Mange Kimambi kwenye kazi ambazo amekuwa akizifanya. Najua utaweza kuniwekea maoni yako. Moja kati ya wadada ambao walishia kusikika na msupport Mange Kimambi na anasema kwamba anafanya kitu kinachowezekana kwa muda sahihi, ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wanaonekana sana kwenye business entrepreneurs, I mean kwenye online entrepreneurs, ni si mtu mwingine ni mtu mzima Tuen, mmoja kati ya watu ambao alisemekana kuwa na Stukiz pamoja na Baddest 47 siku hivi za nyuma. Sijawahi kusikia watu wengine wakiwa wanamsifia kwa zile kazi ambazo amekuwa akizifanya. Sasa maoni yako najua yatakuwa ni muhimu kufuatia hichi ambacho ye mwenyewe anawauliza mashabiki anataka kifanye, ni kitu ambacho pengine kitaweza kukuharibu maisha au na reputation ya mwanadada Wema Abraham Isaac Sepetu.
Inabidi tufahamu kabisa kwamba Wema Sepetu amewahi kujoin chuo ambacho kinafahamika kama Limkokwing. Ni moja kati ya chuo ambacho kinapatikana kinapatikana huko Malaysia, na in case you don't know, ni chuo ambacho kilianzishwa mwaka 1991 mpaka this time around kina miaka 31. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba ameweza kusomea nini mwanadada Wema Sepetu. Ni kwamba aliweza kuchukua kozi ya mwaka mmoja huko Malaysia, na hiyo ilikuwa ni national business. Na pia tunafahamu kabisa kwamba aliwahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2006, na pia aliwahi kuwa Miss World ambayo ilimfanya aweze kutravel kutokea hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania mpaka katika eneo ambalo inafahamika kama Warsaw huko Poland kwa ajili ya ishu zake za kimiss kwa kuweza kuiwakilisha 245 Bongo Tanzania. Mwanadada Wema Sepetu tuzo lake limejaa kabati nyingi. Akiwa mwaka 2014 amewahi kuchukua tuzo ambayo inafahamika kama Ijumaa Sexiest Girl ambayo aliweza kushinda na hiyo mwaka 2014, lakini aliweza kushinda tuzo pia mwaka 2015 ambayo ilifahamika kama Tanzania People's Choice Award na aliweza kushinda tuzo hiyo, lakini alishinda tuzo za Nzumale Awards nchini Kenya. Ilikuwa ni Female Personality of the Year, lakini pia amewahi kushinda tuzo za Ablianzi Style and Fashion Award ambaye alishinda kama Best Dressed Celebrity East Africa mwaka 2016 hiyo. Mwaka 2017 alishinda tuzo za Swahili Fashion Week Award ambaye alishinda kama Female Stylish Personality of the Year. Lakini mwaka 2018 pia alishinda tuzo za Sinema Zetu International Film Award kama Best Actress. Lakini pia alishinda tuzo za People's Choice as Producer, na hizo ilikuwa ni tuzo za Sinema Zetu International Film Award mwaka huo huo 2018. Mwaka 2019 alikuwa nominated katika tuzo za Sinema Zetu International Film Award, lakini hakuweza kushinda, na alikuwa amekuwa nominated kama Best Actress na Best Feature as Film Producer. Hiyo ndo background fupi ya mwanadada Wema Abraham Isaac Sepetu, moja kati ya wadada ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa most especially kwenye upande wa Bongo Movie na kwenye harakati zote ambazo amekuwa akizifanya. Lakini this time around tunamuona sana na kuwa brand influencer au brand ambassador wa kampuni tofauti tofauti. Siku za hivi karibuni tumemuona pia akiwa anajihusisha na shughuli za kisiasa na issue fulani kaa hizo. So let us well and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini mwishoni mwa video hii, as I told you before, nategemea maoni yako yakihusika yatakuwa ni muhimu sana. Utanidropishia maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe, utakuwa moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utayaona maandishi ya video hiyo bado ni mekundu, as I told you before, utayabonyeza, kisha bonyeza rangi itabadilika kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na kwamba kama tashijuga na sisi na zile taarifa zote kala ambazo unastahili kuzipata kwa kuzipata hapa Elly Media. Lakini pia utaweza kupata vitu vingi kutokea hapa Elly Media kutokana kwamba sisi tumekuwa na watu wa kuunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kuanzia ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. If you got a comment, nategemea comment yako itahusika sana kwa comment section. Boom shakalaka.